Fitness. Mambo vipi kocha?
Fresh sijui.
Inakuwaje?
Salama tu kabisa.
Oya, huyu ndio kocha anaitwa Omary Perege, umeona, au Dame. Ni kocha wa muda mrefu sana, maarufu sana katika mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Kama ushawahi kusikia Dame, basi ndio huyu hapa. Eh bana, inakuwaje?
Fresh tu.
Pole na majukumu.
Asante sana kweli, nashukuru.
Vipi, unaonaje vijana kuendana na jinsi kwa sasa unavyowasukuma kuhakikisha kabisa wanafanya kazi nzuri?
Bwana, vijana nasukuma vizuri sana, isipokuwa kuna changamoto tu ambayo inatuchanganya kwamba vijana wanacheza game lakini mapromota wanapoandaa game kila siku wanaandaa mabondia yao ni wale wale. Kila siku mabondia ni wale wale. Wakati kuna mabondia wapya ambao wana uwezo lakini game hawapati. Sasa utakuta kwamba morale yenyewe inakuwa kama inashuka kwa vijana, lakini kikubwa zaidi sisi tunapambana sasa hivi tutaka tuandae game zetu wenyewe kama wenyewe ili tupate kuwanyanyua vijana wetu.
Nzuri sana. Kwa maana hiyo sasa hivi mmejipanga kuhakikisha kwamba mnaandaa game na mnawapa nafasi mabondia ambao hawapati fight, au si?
Sasa hivi kwa kweli bahati nzuri tunaweza kusema kwamba tumeungana sisi kama watu wa Kinondoni tumeungana. Nishamwona Big Light pale, nishamwona Daudi Muzi, nishaona nani wote, nishaonana nao kwamba tushafanya mipango kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu hatujatengeneza promotion yetu, gym yetu soni tu, Mungu akipenda itakuwa na promotion yake, lakini kwa sababu ndo tunaanza, kwanza tumeanza na gym, baadaye tutakuja na promotion. Kwa mipango yetu sisi ni kuendeleza ngumi kwa vijana wetu, sio vijana wetu tu, Kinondoni nzima. Nina mazungumzo akatupaishe Kinondoni nzima, sababu Manzese kama Manzese wanaandaa game lakini wana bondia wao, lakini sisi kama sisi hatupati nafasi. Ndio maana sasa tumeamua Kinondoni tunataka tupambane na wadau pamoja na viongozi wa Kinondoni ili kuhakikisha kwamba wanatusapoti ili tuweze kuendeleza mchezo wa ngumi hapa katika wilaya ya Kinondoni, ili vijana wetu waachane na mambo ya uhalifu na nini, ili wajiajiri wenyewe kupitia tasnia hii ya boxing.
Nzuri sana. Yeah. Vipi kuhusiana na mabondia jinsi unavyowaona, inakuwaje changamoto kama hizi zinazojitokeza kwa makocha? Utakuta kocha unamtrain bondia, sasa bondia anakuwa vizuri, kesho na kesho kutwa unakuta bondia hayupo hapa kwako, yuko kwa kocha mwingine. Swala kama hilo unalichukuliaje na unalizungumziaje?
Hilo
Inapotokea kama hivyo, wewe kama wewe unachukua hatua gani?
mimi kama mimi, unajua nisikize, kila kazi ina changamoto. Na ndio maana mimi sasa hivi nimetengeneza mikataba, kutengeneza mikataba kwamba kila bondia ambaye anafanya mazoezi hapa, unaona wote kwamba kuna mikataba na mabondia wote watasaini mikataba. Kwa hiyo nia na madhumuni kwamba ili kuondoa habari kama zile, tutakuwa na mikataba yetu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi bila mikataba. Sasa tutakuwa na mikataba ili kuondoa matatizo kama yale. Sababu yote najua siku zote ni mambo ya hela. Unajua hela inabadilisha mtu. Lakini ni vitu vya kawaida tu. Lakini sasa hivi changamoto zinaisha, tumeandaa mikataba. Hayo mambo naona tuachane nayo, yashapita hayo. Sasa hivi tunaangalia upe, kwa sababu na vijana wengi sana ambao ni hatari yani. Hata kesho kambiwa game inako vizuri. Yaani vijana wangu nakupa nao sasa hivi kwanza ni vijana wadogo, afu wana morali, hawana mambo mengi. Kwa hiyo game hata kambiwa kesho kutwa tu wako tayari. So wana mabondia ambao kwa kweli sasa hivi kwanza sitaki kuwa na mabondia wazee. Sasa mimi sasa nachukua damu changa tu. Basi ndo desturi yangu sasa hivi.
Asante sana. Emane, huyu nipo na kocha hapa Omary Perege Dame kama unavyomuona hapa, kama alivyosema na kwa maelezo yake alivyotueleza. Emane, makocha fanyeni kazi kwa kuzingatia mikataba. Makocha fanyeni kazi na mabondia kwa mikataba. Mnamsikia kocha anavyosema. Emane, nikiripoti kutoka hapa Ngomango Gym, Boxing Gym Mwananyamala, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.